Naam, kuna shari. Hakumuuliza shari gani? Sikaisha ujua Uislamu. Umeelewa vizuri? Hakumuuliza shari gani? Ni anasema alikuwa anauzia nini? Shari. Afu Mtume alipomwambia kutakuwa na shari, hakumuuliza shari gani? Kwa sababu kaisha jua kheri, kaisha jua Uislamu, kinyume cha Uislamu itakuwa shari. Hakuumiza kichwa, akauliza tena, wal ba'da dhalika sharru min khair, baada ya hiyo shari kutakuwa na khair? Qala na'am, wa fihi dakhal, akamwambia ndiyo, na katika ile khairi kutakuwa na uchafu. Manake khairi ina shari, yani ni khairi alafu ina shari. Sasa hapo pakahitajika swali, kwa sababu mazingira hayaruhusu. Yani hii ni khairi alafu ina shari, yani inakuwa iwe khairi alafu ina shari, yani khairi chafu, kutakuwa na khairi chafu. Akamwambia Mtume, wama dakhanuhu ya Rasulullah, uchafu wake ni upi? Huo uchafu ulio kwenye kheri ni upi? Kwa sababu mimi ninahitaji kufanya kheri. Sawa sawa, mnaelewa au nimewacha kidogo? Nahitaji kufanya nini? Kheri. Unaniambia kheri ina uchafu, kheri itakayokuja itakuwa na nini? Uchafu. Na mimi nahitajia kheri, ili niipate kheri nawajibika kujua uchafu, siwajibiki? Hapa nawajibika, lazima nijue uchafu ulio ndani ya nini? Ya kheri. Sasa akamwambia Mtume, wama dakhaluhu ya Rasulullah, uchafu wake ni upi? Qala, Mtume akamwambia jawabu ambalo pia na lenyewe ni gumu. Akamwambia hivi, katika riwaya ya Muslim, qaumun yastannuna bighairi sunnati, watu watafuata sunna sio zangu, lakini zinaitwa nini? Alafu sio za nani? Pepesi hapo. Wanafuata watu sunna alafu sio za Mtume. Wayahduna bighairi hadi, na watafuata miongozo si miongozo yangu, mimi sijui hiyo miongozo sio yangu. Taarifu minhum wa tunkir, ukiwatazama kuna mambo utayajua na ukiwatazama kuna mambo mengine hutoyajua. Sasa hebu nisaidie, kuna umuhimu wa kusoma ama hakuna? Mimi simtaka kheri, alafu kheri mnayoishi nayo imechanganyika na uchafu. Inawezekana pia msinielewe haraka. Mtume akamwambia Hudhaifa sallallahu alaihi wasallam, kheri ina dakhan. Dakhan maana yake ni uchafu, sawa sawa, maana yake ni shari, unaelewa? Lakini shari iko ndani ya nini? Ya kheri, vimechanganyika pamoja. Ili wewe uifanye kheri katika mchanganyiko huu, unawajibika kuijua shari, huwajibiki? Unawajibika kuijua shari, sawa sawa. Ili kheri unayoikusudia kwa Mola wako iwe ni kheri safi. Hudhaifa akamuuliza Mtume, uchafu wake upi? Mtume amwambia, watu watafuata sunna sio zangu. Leo zipo sunna sio za Mtume au hazipo? Situambiwa hii sunna au sio sunna? Kwa nini hamjui kama 40 ni sunna? Hamjui. Tulifanya wote jamani, au mmeshasahau? Tumeacha jana tu. Lakini wakati tunafanya tulikuwa tunajua sunna, tulikuwa tunajua sio sunna. Tunajua sunna. Na mpaka leo sunna ndugu zetu wameng'ang'ana kabisa. Wanakoga maji, ni sunna kuoga maji, sio sunna? Kiuhalisia sio sunna, lakini wao wanakuambia nini? Sasa wewe unaitaka kheri, utaijuaje kwamba hii ni kheri wakati kheri yenyewe ishaingizwa uchafu sasa? Na ili ule uchafu ukuchanganye zaidi, maana yake hatuimbi, tunasoma Qur'an. Sasa hivi Qur'an ni mbaya jamani? Unaambiwa hivi Qur'an ni mbaya kweli jamani? Unaweza kwenda motoni kwa kusoma Qur'an? La haula wala quwwata illa billah. Na hapo sasa wewe usishughulika na kusoma, lakini kweli bwana, huwezi kwenda motoni kwa Qur'an bwana. Lakini je, ni kweli huwezi kwenda motoni kwa kusoma Qur'an? Utakapoisoma Qur'ani mahala sio pake utakwenda motoni.
Na utakapoisoma Qur'ani mahala pake utakwenda peponi. Si ndio uhalisia uko hivyo? Si ndivyo? Kama Mtume amekwambia utakaporukuu sema subhana rabbiyal azim, wewe ukirukuu ukasoma qul huwallahu tatu, unapatia swala yako. Amekwambia Mtume ukusujudu sema subhana rabbiyal a'la, wewe uliposujudu ukasoma idha jaa nasrullahi wal fath. Hii swala yako itakuwa swala hii. Utaenda motoni, utaenda peponi. Kwa hiyo unaweza kwenda motoni kwa Qur'ani, au sio? Kwa sababu umeipeleka mahala sio pake. Sasa ndugu zangu, mtumieni kalamu jamani. Hizi kalamu zenu zitumieni, ndio lengo langu ni haya maneno. Zitumieni kalamu zenu. Na mpunguze kuhifadhi, mnahifadhi sana. Mkihifadhi sana mnasahau sana. Na mkisahau tunaenda mbele, haturudi nyuma. Inakuwa shida.
Mwalimu, naomba nizungumze kwenye kuandika kwa kutumia kalamu.
Zungumzeni tena.
Mimi naweza kutumia, lakini nashindwa kwa kitu kimoja. Wewe unaposoma unaweza ukasoma hapo, kisha soma kwenye tafasiri, ukasoma tafasiri yake hapo, ukaondokea unakwenda kwenye kusherehesha. Sasa mimi najua ngumu kuchukua ile tafasiri kuiandika haraka haraka, laiti kama ingekuwa hivi.
Nitarudia. Nitarudia. Mara ngapi ninarudia?
Urudie mara tatu, kwa sababu
Nimesharudia mara moja, narudia mara ya pili.
mimi hadi nashindwa kwamba naandikaje, na kwenye kuuliza naogopa kwamba nianzeje jinsi ya kuuliza, maana naamua kutulia.
Andika bwana, andika bwana. Hayaanza kuandika. Wewe mimi ukiniambia hebu rudia hiyo maana nyingine, mimi narudia. Wewe ukiniambia mimi nitarudia. Hata mara 20 mimi nitarudia, sio mara tatu tu. Mimi nitarudia tu. Lakini tusome kwa kuandika jamani. Sawa jamani? Haya. Tulikuwa tumetokea mahala gani kama mnakumbuka? Mimi napakumbuka. Lakini nataka nijue na nyinyi tulikuwa tuko pamoja au na nyinyi mlikuwa mmeshaenda upande wa pili?
Kimaumbile na mazingira.
Na
Kimaumbile na mazingira.
hiyo kimaumbile na mazingira tulikuwa tunafafanua Uislamu.
Kidogo imefika hapo sasa.
Kwa hiyo lengo letu sisi ilikuwa kwanza tujue maana ya Uislamu. Kwa tumesema maana ya Uislamu imebeba vitu vingapi? Vitu vitatu. Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha kwenye ibada zake, la kwanza. La pili, kufuata amri zake kwa utiifu, sawa sawa. Na la tatu ni kujitenga mbali na shirki na wale wanaofanya shirki. Hii ndiyo maana ya Uislamu. Nirudie wapi?
La kwanza mwalimu.
Ya kwanza ni kujisalimisha kwa Allah kwa kufuata amri, kwa kumpwekesha kwenye ibada zake. Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha kwenye ibada zake. Maana kujisalimisha kwa Allah na unampwekesha kwenye ibada zake. Na la pili ni kufuata amri zake kwa utiifu. Na la pili ni kufuata amri zake kwa utiifu. Na jambo la tatu ni kujitenga mbali na shirki na wale wanaofanya shirki. Hii ndiyo maana ya Uislamu kama alivyoeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na wengine katika ahli ilmi wengi kabla yake na baada yake. Na nguzo za Uislamu ni tano. La tatu ni kujitenga mbali na shirki na wale wanaofanya shirki. Kujitenga mbali na shirki na wale wanaofanya shirki. Ile shirki yenyewe inayo mbali na wale washirikina pia kawa nao mbali. Na Mtume akaeleza nguzo za Uislamu. Tulizisoma katika darasa zetu za nyuma nguzo za Uislamu. Kwamba Uislamu una nguzo ngapi? Una nguzo tano. Si ndio hivyo? Nguzo ya kwanza ni shahada. Tayeb. Mnakumbuka shahada ziko mbili, shahada iko moja. Shahada ziko mbili. Lakini ni nguzo moja. Shahada ziko mbili na nguzo yake ni moja. Zote ni nguzo ya kwanza. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Shahidilia kuwa hapana anayepata kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hivyo kama ambavyo unashuhudia mwenye kustahiki kuabudiwa ni mmoja, basi pia unashahidilia mwenye kufuatwa na kutiiwa ni mmoja. Shaelewa? Anayefuatwa na kutiiwa ni huyu ni mmoja, na wengine watatiiwa kwa wao kumfuata huyu na wao kumtii huyu. Hiyo ibara mmeelewa? Unashahidilia mwenye kustahiki kuabudiwa ni huyu mmoja, na unashahidilia mwenye kustahiki kutiiwa na kufuatwa ni huyu mmoja.
Mwalimu, kama uko spidi sana hivi.
Mimi kwani nilikuwa nimesema sentensi gani?
Yaani kama umeenda
Kama nimeenda haraka. Mwenye kustahiki kuabudiwa ni mmoja, si ndio maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah? Unashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa nani? Allah. Kwa hiyo umeshahidilia kwamba mwenye kustahiki kuabudiwa ni mmoja, hashirikishwi na kitu chochote. Na hii shahada ya pili unashahidilia mwenye kustahiki kufuatwa na kutiiwa ni huyu mmoja. Pia nimeenda haraka, nirudie tena. Ya kwanza nimesemaje?
Mwenye kustahili kuabudiwa ni mmoja.
Mwenye kustahiki kuabudiwa ni mmoja pasina kushirikishwa na kitu chochote. Hiyo tumeafikiana. Eh? Haina ugomvi na mtu. Na ya pili, shahada ya pili, wewe
Mwenye kufuatwa na kutiiwa ni mmoja.
mwenye kustahiki kufuatwa na kutiiwa ni huyu mmoja. Wengine watakaokuja nyuma watafuatwa na kutiiwa kwa wao kumfuata huyu na kumtii huyu ambaye ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaweza ukauliza hao wenye kufuata huko nyuma wakatiiwa na kufuatwa ni kina nani? Si watu wanaofuata mashehe wao au hawafuati mashehe wao? Sasa huyu shekhe wako wewe huruhusiwi kumfuata na huruhusiwi kumtii kama yeye hajamfuata na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa umeelewa hiyo ibara vizuri. Kwa Kiarabu tunasema hivi: la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Wa ghairu Allah in ubida fa bibatil, na asiyekuwa Allah akiabudiwa ibada yake ni batili, haikubaliwi. Hiyo moja. Na shahada ya Muhammadur Rasulullah tunasema la matbu'un bihaqi illa rasulillah, hakuna mwenye haki ya kufuatwa isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, initubia, ikiwa atafuatwa, fima la dalilu alayhi, katika jambo ambalo hana dalili nalo, faqad tubi'a bi batil, na yeye pia amefuatwa kwa batil. Hiyo mmeelewa vipi? Nimeenda haraka, lakini yale niliyozungumza mwanzo sikumeelewa. Mwenye kustahiki kuabudiwa ni Allah peke yake, na mwenye kustahiki kufuatwa Mtume. Shekhe, umeelewaje? Mwandishi huyu bwana Salum, umeelewaje? Umeelewaje hii shahada nguzo ya kwanza, umeelewaje?
Hii ya nguzo ya kwanza,
Ulichoandika sema
mwenye kustahili kuabudiwa ni mmoja, na mwenye kufuatwa, mwenye kustahili
na mwenye kustahiki kufuatwa na kutiiwa ni mmoja,
kufuatwa na kutiiwa ni mtume.
sio mmoja, sio mmoja, yeye ni mtume tu.
Naam.
Kwa hiyo akiwa Musa atakuwa hivyo, akiwa Daudi atakuwa ni Tayib, huko sawa sawa. Kwa nini ibada imekuja hivi?
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, mtiini Allah na mumtii nani? Mtume. Sawa sawa. Katika aya nyingine akasema, qul Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa ninyi mnampenda Allah, kama ni kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, sifuateni mimi. Kwa hiyo tunaamrishwa kumfuata nani? Mtume. Katika aya nyingine A'raf, Allah akasema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fuateni yale yaliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, wala msifuate kinyume na haya. Sasa inapokuwa tunafuata, tuna viongozi sisi tunawafuata, au sio? Tuna viongozi mashehe na maulama tunao, kama sisi kina Shafi'i, madhhabu Shafi'ia, wengine Hanbalia, wengine Malikia, wengine sio Hanafia, wengine kila madhehebu, au sio? Tuna mashehe na maimamu na maulama. Basi hawa hawafuatwi kama hawajamfuata mtume, hawatiini kama hawajamtii mtume. Yani katika nukta ile, kama umemkhalifu mtume, unamweka kando imamu wako, unamfuata mtume. Ndio maana Imam Shafi akasema rahimahullah, idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, itakapokuwa sahihi hadithi hiyo ndo madhehebu yangu. Kwa madhehebu ya Imam Shafi ni ipi? Ni hadithi sahihi. Sawa sawa. Kwa hiyo ukikuta Imam Shafi amefuata hadithi isiyokuwa sahihi, wewe ushaambiwa hiyo hadithi dhaifu. Mimi ni Shafi bwana. Shafi kashakwambia madhehebu yake ni hadithi sahihi. Sasa mbona kaiandika kwenye kitabu chake? Anaweza kuwa ameiandika kwa sababu hajapata hoja kwamba hii hadithi ni dhaifu. Njia iliyomfikia yeye imefikia katika njia ambayo hakujua. Ndio Sheikh al-Islam bin Taymiyyah akaandika kitabu Raf'ul Malami an A'immati al-A'lam, kuziondoa lawama kwa maimamu. Akaeleza sababu kuna wakati mwanachuoni anaweza kuzungumza jambo, amekosa dalili, amekosa hadithi, amekosa aya, akazungumza kwa uwezo wake tu wa fahamu yake katika dini, kwa sababu amekosa dalili. Baadaye akaja mwenzake akaipata dalili akazungumza. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufuate dalili, usimfuate mtu. Tutakuwa tumeelewa hiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Na lau kama ikifahamika hiyo nguzo tayari hakuna bidaa tena. Lakini ipokuwa haifahamiki bidaa zimejaa tele. Yaani mtume kasema na shekhe naye kasema ya kwake. Labda mimi niulize swali moja kama mtakuwa mmenielewa vizuri. Ni upi mwongozo sahihi? Mimi niliyesalisha baada ya swala nikasema al-Fatiha, na yule aliyesalisha baada ya swala akasema sallu ala nabi. Upi mwongozo sahihi? Na nisaidieni. Nimewachanganya kidogo. Ni upi mwongozo sahihi? Imamu amesalisha hapa, baada ya kusalisha assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, swala imeisha na haijaisha? Alipogeuka akasema al-Fatiha. Mwingine aliyesalisha alipogeuka akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima tabarakallahu ta'ala amin. Yupi yuko sahihi?
Hamna hata moja.
Huu mwongozo waliofuata ni wa nani? Huyu aliwapa huu mwongozo kwamba mkimaliza kuswali mfanye hivi, nani? Katika sura ya kimazingira, mtu akikwambia kwani Fatiha ni mbaya au ni nzuri? Jawabu lake itakuwa nini? Kumswalia mtume ni kuzuri ni kubaya? Jawabu lake itakuwa nini? Kwa hiyo hapa hamna kosa. Kwenye nzuri kuna kosa. Si nzuri. Si Fatiha si nzuri. Eh?
Mwongozo shehe.
Kwa hiyo ni mbaya. Ukijibu nzuri umekosea.
Mwambie inategemea. Inategemea hiyo Fatiha, inategemea umeweka wapi. Na hiyo salatu la nabii pia inategemea umeweka wapi. Ukiweka mahala sio pake ni mbaya. Lakini ukijibu tu nzuri, خلاص. Sasa kuna ubaya gani? Kuna ubaya. Nimeshanielewa vizuri. Kwa hiyo siku nyingine usiseme nzuri, usiseme nzuri. Qur'an nzuri mbaya inategemea. Inaweza kuwa nzuri, inaweza kuwa mbaya. Kivipi? Ukisoma chooni itakuwa nzuri. Utapata dhambi. Unaweza hivi tunaweza kuingia motoni kwa kusoma Qur'an kwenye muogopeni Mola wenu. Tunaweza kuingia motoni kwa kusoma Qur'an. Ndiyo mnaweza kuingia. Ndiyo mnaweza kuingia. Mkisoma Qur'ani mahala sio pake mtaenda motoni. Kwani hawa wachawi si wanaandika Qur'ani kwenye mapaja ya wanawake, wataenda peponi? Au nyinyi hamjui kama wanaandika Qur'ani kwenye mapaja ya wanawake? Mimi nimemsikia mwenyewe shekhe anasema hivi, kuna watu wengine tiba yao anatakiwa aandikwe suratu Yasini mwili mzima. Unamwandikaje mwanamke suratu Yasini mwili mzima? Hebu nisaidie, unaandika vipi? Utaandika juu ya gauni? Nyinyi hamuoni kama ni hatari? Sasa huyu hawezi kwenda motoni. Sasa kila mtu atakayetumia Qur'an kwenda peponi, haiwezekani bwana. Tutakuwa tumeelewa hiyo nukta. Sasa sisi tunawajibika tuzijue nguzo za Uislamu. Lakini pia tunawajibika tuzijue nguzo za imani. Sasa katika kuzijua hizi daraja za dini kuna sura mbili nimesema. Sura ya kwanza ni ijmala. Ijmala maana yake ni kujua kwa ujumla. Ukajua maana ya Uislamu, ukajua nguzo, maana ya shahada, ukajua maana ya swala, ukajua maana ya zaka, ukajua maana ya saumu, ukajua maana ya haji. Si umeeleka vizuri? Tunasema ni kujua kwa ujumla. Kujua kwa upana ndio kule sasa ile swala yenyewe ukaanza kuinyambua nguzo zake, sharti zake, vitenguzi vyake, sunna zake. Huko ni kujua kwa tafsiri. Sasa hatuwezi kujua kwa tafsiri kwa sababu ya umri wetu na nafasi yetu, lakini tunaweza kujua kwa jumla. Tunaweza kujua kwa nini? Kwa jumla. Kwa hiyo Jibrilu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha dini. Tunapohitaji kujifundisha dini, sawa sawa, tutajifundisha dini kupitia daraja tatu za dini. Maana yake katika nguzo ya Uislamu tutajua sisi masailu fiqhiyya ya kimatendo, biashara, ndoa, talaka, mazishi na kila kitu kupitia arkanu ya Uislamu. Sinaeleka vizuri? Kupitia katika arkanul iman na ihsan tutajua akida yetu, tutajua itikadi yetu, tutaijua imani yetu. Hii ndio misingi ya dini. Na tukitaka kuijua dini ni njia zake ni hizo mbili. Sasa ihsani ni katika utekelezaji wa matendo ya dini. Kadiri unavyozidisha taa na khairat ndivyo imani yako inafanya nini? Inapanda. Nakumbuka tulisoma imani inapanda na inashuka. Kila unapofanya taa imani inafanya nini? Inapanda. Na unafanya maasi imani inashuka. Sasa Mtume amesema kwenye hadithi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Hazini mzinifu wakati anazini akawa ni muumini. Hazini mzinifu wakati anafanya zinaa akawa muumini. Maana yake anakuwa nani? Na? Kivipi? Ha? Usijibu kwa kubahatisha, jibu kwa uhakika. Mtume kasema hazini mzinifu wakati anazini akawa muumini. Manake hawezi kuwa muumini mzinifu. Maana yake nini? Ndio swali nalouliza mimi.
Sasa Uislamu ndo daraja la chini.
Ha?
Uislamu ndo daraja la chini.
Maana yake Uislamu daraja la chini. Kivipi?
Imani imeshuka.
Maana yake imani imeshuka. Kwa hiyo imani ikishuka anakuwa sio muumini tena, anakuwa nani?
Islamu.
Mbona unaogopa? Anakuwa Sasa mbona mnakuwa na wasiwasi?
Kwa Uislamu.
Yaani ni hivi, wewe si Muislamu, unapofanya taa si imani yako inaongezeka, unaenda daraja ya imani, si ndivyo? Ukifanya maasi imani haikai, maana unashuka. Ukishuka maana wewe ukizini kwa kafiri, utabaki kuwa ni Muislamu. Ndio maana Mtume akasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, so wa huwa muslimun. Hazini mzinifu wakati anafanya zinaa akawa muumini, maana yake atakuwa ni Muislamu huyu, imani yake itafanya imeshuka. Wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wala mwizi haibi wakati anaiba akawa muumini, maana imani yake imefanya nini? Imeshuka. Amevua kanzu ya imani kaweka pembeni, kabakia na kanzu ya Uislamu. Kwa hiyo jana kazini, kesho kutwa kazini, mtundogoo kazini, mwezi mzima anazini, kazoea. Sasa wanawake wamekuwa hawamtaki, lazima utanitaka, kaingia kwenye shirki. Akawaroga wale wanawake, akakuwa na kanzu ya Uislamu akaweka pembeni. Shaelewa sasa hapo. Walikwenda mabedui kwa Mtume, Waarabu kutoka vijijini, wakamwambia Mtume, sisi ni waumini. Allah akateremsha Qur'an. Qalat al-a'rabu amanna, walisema Waarabu tumeamini. Wamekuja Waarabu wakamwambia Mtume tumeamini. Qul, Muhammad, waambie hao, lam tu'minu, hamjaamini nyie bado, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Manake mlikuwa makafiri, mmekuwa Waislamu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, bado imani haijaingia ndani ya nyoyo zenu. Kwa hiyo jitihada ni kuhakikisha imani inafanya sasa inaingia. Kwa hiyo kila unapofanya taa imani yako inakwenda mpaka unafikia katika daraja ya ikhlas ya juu ya ihsan. Ta'budu Allah ka'annaka tarahu, unamwabudu Allah kana kwamba unamuona. Alikuwa Abdullah ibn Zubair anasali nyumbani kwake, amesimama anaswali, akaanguka nyoka. Mnamjua nyoka? Sio mjusi, nyoka. Akaanguka nyoka kutoka kwenye dari, akaanguka pale chini, watu wakakimbia, wake na watoto. Yeye hakugeuza jicho kumtazama nyoka. Ha? Yaani uso wake alipoweka pale mahala pa kusujudia kutazama pale chini, hakugeuza kumwangalia huyu nyoka aloanguka hapa, anakuja kwake ama anakwenda sehemu nyingine. Hawa wanafanya jitihada ya ihsani, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ikiwa humuoni uwe na yakini yeye ananiona. Kwa hiyo kishakuwa kwamba Allah ananiona na mimi niko mbele ya Allah, basi lazima hofu yako itaongezeka. Tufahamiane vizuri. Ni waweza kuona mtu anafanya maasi, anafanya istighfar, astaghfirullah rabbi nisamehe ya rabbi, hii dhambi hii, ya rabbi samehe ya rabbi. Matokeo yake anaacha kuifanya. Sasa ile kuogopa ogopa kwake, mwisho wake Allah anamletea sababu ya kutokuifanya. Au nyewe haijawahi kuwatokea? Una sita mpaka na vipi, mbona uko hapa? Bwana basi kuna mambo yalikuwa nimeweka. Kumbe ulikuwa unamsubiria sana kwa watu. Maana umekaa mazingira tata. Kila mtu akipita wewe nafsi inakusuta, hapa hapa si salama. Hapa nimekaa tu sio salama. Sasa ile sio salama, unaumia na nafsi yako, mwisho wake Allah anakunusuru. Hebu ngoja. Anapita jamaa yako. Shekhe, vipi mbona uko peke yako hapa? Bwana kuna jamaa nilikuwa namsubiri hapa. Basi tuanzie tu bwana. Alhamdulillah. Umesalimika hiyo. Utakwenda. Kwa hiyo ihsani ni daraja ambayo inahitajika sisi tujitahidi kuwa nayo. Tufahamiana vizuri. Ndio maana imekuja pia katika hadithi nyingine, ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah mahala popote utakapokuwa. Ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah mahala popote utakapokuwa, popote. Uko chumbani, uko ofisini, uko dukani, uko sokoni, uko barabarani, uko popote, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake anakuona, anasikia, anajua habari zako, anajua siri zako zote, anajua.
Nguzo za ihsani ziko ngapi? Sheikh, nguzo za ihsani ziko ngapi? Na ziko mbili. Sasa sio andika. Na wewe unasema ziko ngapi? Moja. Na wewe unasema ziko ngapi? Kwa hiyo mkweli atakuwa ni yupi? Ni huyu au ni huyu kati ya wawili?
Hapa
Kivipi?
sababu nimesema hivyo moja.
Tumesoma iko moja. Ni ipi?
Kaannaka tarahu fa innahu yaraka.
An ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ihsani kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Sawa sawa. Ihsani kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni unajua yeye afanya nini? Anakuona. Siku moja Mtume akaingia msikitini akamkuta mtu anasali. Allah. Mtume akasema mwizi mbaya ni yule mwizi anaiba kwenye swala. Masahaba akashtuka. Anaiba kwenye swala, anaiba vipi kwenye swala? Mwizi mbaya ni mwizi anaiba kwenye swala yake. Anaiba vipi? Akamwambia hatimizi rukuu wala hatimizi sijida zake. Yaani anadukua tap tap tap. Raka nne zimeisha. Hata ujue alikuwa anasoma namna gani. Huyu ni mwizi. Kwa unaposali, sali sala, unaswali, unasujudu mbele ya Mola wako. Uko mbele ya Mola. Hakuna mahala uko karibu na Allah kama kwenye swala. Kama ukosa kuwa mtulivu kwenye swala utakuwa mtulivu wapi mahala pengine? Na hapa ndio unapoongea na Mola wako. Na hapa ndio mahala pa kutatuliwa matatizo yako. Itakuwa nimeeleweka. Nadhani ni ihsani kwa Allah, lakini pia kuna ihsani kwa viumbe. Ihsani kwa viumbe ni kuwafanyia wema viumbe, au sio? Na ihsani kwa Allah ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja na wale wenye kumuogopa, lakini yuko pamoja na watu wema. Sawa? Nadhani tuishie hapo. Kama kuna swali basi tusikilize. Jitihada inahitajika katika kuifikia hii daraja kubwa ya dini, ambayo ni daraja inapatikana kwa kusubiri na ni daraja ambayo inapatikana kwa kufanya jitihada kubwa sana katika kuitengeneza nafsi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale wanaofanya jitihada katika dini yetu, katika ibada, tutawaongoza katika njia yetu. Wa inna Allaha ma'al muhsinin, na hakika Allah yupo pamoja na watu wema, watu wenye ihsani, manake watu wanaofanya jitihada kubwa za kupambana na nafsi zao kuziweka kwenye taa. Nafsi inataka hivi na wewe unailazimisha irudi hivi. Nafsi inataka hivi, sio hapana, huku ni haramu, fanya hivi. Unapambana na matamanio ya nafsi yako. Ni jihadi ngumu sana hiyo. Jihadi ya kupambana na matamanio ya nafsi yako na jihadi ya kupambana na shetani. Nadhani kama kutakuwa na mtu anaswali moja basi atauliza, kama kutakuwa hakuna basi tayeb. Ishia. Tutakuja kuingia katika mlango unaofuatia ni mambo ya swala sasa, shurutu salati, sharti za swala. Tutakuwa tunatoka katika mambo ya tauhid na sasa tunaingia katika mambo mengine ambayo ni mambo ya swala, mambo Sheikh anatufundisha swala baada ya kutufundisha tauhid. Lakini leo tumeelewa kwamba dini yetu tunajifunza kupitia vitu gani, na dini tunaweza kuijua kupitia vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza tumejua Uislamu, tukajua